IDADI ya WAPIGANAJI wa HEZBOLLAH waliouawa yafikia 15 katika mapigano dhidi ya ISRAEL. Jeshi la ISRAEL limesema limewaua wanamgambo 15 HEZBOLLAH baada ya kulishambulia jengo la manispaa ya mji wa Bint Jbeil ambapo wapiganaji wa kundi hilo linaloungwa mkono na Irani walikuwa wakiendesha shughuli zao. HEZBOLLAH kwa upande wake wamesema katika taarifa kwamba wamelikabili jaribio la wanajeshi wa ISRAEL mapema hii leo ambapo walitaka kusonga mbele katika uwanja wa mapambano katika eneo la mpakani la Fatma. Katika shambulio lingine, mamlaka ya afya ya Kiislamu inayohusiana na HEZBOLLAH imesema kwamba wafanyakazi wake ikiwa ni pamoja na madaktari wawili wameuawa katika shambulio la huko Beirut. Jamal Asafu ni mkazi anayeishi jirani na eneo lililofanyika shambulio hilo. Anasema ISRAEL ililenga shirika la afya la Kiislamu ambalo ni watoa huduma ya uokoaji na wakazi wote wa jengo hilo ni raia. Walilenga wale waliohudumia majeruhi na kuwasaidia wengine. Vita hivyo katika Mashariki ya Kati bado vimeendelea kuchukua mambo na mkondo mpya kabisa. Hapo awali jeshi ya ISRAEL liliripoti kuwa wapiganaji 6 wa HEZBOLLAH waliuawa, lakini hadi sasa imeongezeka hadi kufikia watu 15. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.